Yani in short, mimi sikuwa najua rent itatoka wapi last week, lakini sijafungiwa nyumba bado niko sawa. Sikuwa najua rent na bili ya kulipa maji itatoka wapi. Yesu aliniprovidea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi wiki mali nilikuwa nakaa, nilikuwa nimepewa notice ya kutoka hapo tarehe 4, na kulingana na kazi ambayo nafanya na tarehe ya kupata mshahara, hiyo tarehe 4, hata inakuwanga gumu hata kufikiria kwamba mshahara itatoka wapi, juu mshahara udelay sana. Na mahali nilikuwa nakaa nilikuwa nimepewa notice ikifika tarehe 4 nitoke, juu nilikuwa nimewaambia nahama. Sasa hii wiki Mungu amefanya miujiza, mshahara ikatoka mapema, nikahama kwa hiyo nyumba juu ilikuwa inanipea wasiwasi kusema ukweli. Shukuru Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi karibu nichomekewe na nyumba, lakini Mungu alinisaidia akanipigania.
Kama kuna mwingine ni sawa. Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa wakati ambao tuliomba. Iko kijana huko nyumbani ambao baba yake alikufa, alimzaa shamba kiasi, kabakia kiasi. Ni muda ambao ilikuwa hiyo muda ambao ilikuwa mrefu tulikusumbua naye kwa hiyo shamba ambayo ilibakia, akasema hiyo shamba baba yako alikuuzia hakufikisha mahali umefika hapo, lazima usonge nyuma miguu kama tatu. Kamwambia kijana, tutasumbuana kwa hii shamba. Juu mzazi wako alipokuja hapa kusikizana mimi shamba, alikuita ukakataa kukuja. Kwa hivyo wachana na mimi, mahali shamba ilifika ndio hapo ndio itafika. Nashukuru Mungu kwa ajili wiki hii kijana mwenyewe alinipigia simu akasema hiyo shamba ambayo ilibaki tafuta pesa nikuuzie. Na watu Mungu.
Bwana asifiwe. Hii wiki kuna kitu ilikuwa inanipea wasiwasi. Sikuwa najua kwenye nitatoa pesa za kufanya counseling, na hiyo ni requirement ndo ni graduate. Sasa sikuwa najua itatoka wapi, lakini hii wiki Yesu akafanya miujiza. Mtu akanitumia pesa zote ambazo nilikuwa nahitaji from the first coin to the last one. Ni hiyo tu, mbarikiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yenyewe mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya amani kwa ndoa. Yenyewe ilikuwa inaisha siku ilikuwa inaisha kama tuja argue ama kugombana. Lakini wiki nzima imekuwa wiki ya amani, naambia Mungu asante.